Shukuru. Ni kweli usiku wa tarehe ni saa 6 ile tarehe 6 kuamkia tarehe 7 saa 6 usiku ndio tukio lililotokea mkoa wa Dar es Salaam, ambao niliweza kuvamiwa na kulazimishwa kuingia kwenye gari na kupelekwa mpaka Iringa huko, sehemu ambayo baadaye ilikuja kugundulika ni kiwanda cha Pareto. Watu wa Mafinga pale pale walinisaidia na kunipeleka kituo cha polisi, kwa sababu mimi nilikuwa sio mwenyeji maeneo yale. Walikuwa wanataka kunipeleka hospitali, wakasema hapana, tusimpeleke hospitali, huyu mtu tumpeleke polisi. Nikapelekwa polisi, nilikodishiwa usafiri, nikaenda hadi polisi. Fika polisi nikaanza kutoa maelezo yangu. Polisi wakanisikiliza, lakini hapo hapo wakaanza kuniambia ni muongo, weka vitu vyako chini hapo, toa mkanda, kaa hapo. Kwa hiyo kuanzia hapo ndio changamoto ilianzia hapo, kwamba nimetoa taarifa za uongo, vitu vyangu vyote wakawa wamevichukua wenyewe. Nikawa naambiwa nitoe taarifa zangu, password zangu za email na Telegram na nini, ili waweze kuwaona watekaji. Mimi nilikuwa nataka kusaidiwa, nilitoa. Baada hapo nikachukuliwa nikapelekwa Iringa, ikafanyika press conference, nikalalamika maumivu, nikapelekwa hospitali, nikachukuliwa nikaletwa Dar es Salaam kwa mahojiano zaidi. Nikahojiwa kwa kirefu sana, huku nikiwa nahamishwa vituo tofauti tofauti. Baada ya hapo nikapelekwa kwenda kuonana na DCI. DCI akawa ananiambia kwamba kwa nini unatumika na vyama vya kisiasa. Nikawa nakana kwamba mimi situmiki na mimi natumika na Zitto, natumika na Mbowe, tuna taarifa. Kaambia mimi hamna anayenitumia. Mimi kama mwenyekiti nafanya kazi kulingana na taratibu za taasisi yetu. Hakuna taasisi yoyote au mtu yoyote ambaye ananipush mimi kwamba nifanye nini. Kwa hiyo baada ya hapo wakatuambia tuambie ukweli, kwa sababu ukituambia ukweli ndio pona pona yako. Wewe sema tu bana, mimi anayenitumia ni mtu fulani Mbowe, ni Zitto. After that sisi tutafanya press conference, utakuja utaambiwa Tanzania, jamani, mimi anayenitumia ni Zitto, anayenitumia ni Mbowe. Kwa hiyo jamani, mimi nilijiteka, naomba mnisamehe. Tutakusamehe, mambo everything will be okay. Lakini in fact sikupenda kutenda hiyo dhambi kwa sababu si kweli kwamba mimi natumika na Mbowe na Zitto. Kwa hiyo hata kama chochote kilikuwa kinatokea mbele yangu, nilikuwa tayari nishamwachia Mwenyezi Mungu kitokee tu. Baada ya muda fulani nikachukuliwa nikapelekwa mahakamani, nikashomewa mashtaka yangu. Mahakama imetenda, imesoma hukumu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hili ndio jambo la msingi.